My name is Pam Strawbridge, and I've been in this office for almost 40 years.
Yangu ni Pam Strawbridge na nimekuwa katika ofisi hii kwa karibu miaka 40 sasa.
I started in the collector's office in 1977.
Nilianza kazi hii mwaka 1977.
I came in this office in January of 1980 and been here ever since.
Nilikuja katika ofisi hii Januari mwaka 1980 na nimekuwa hapa tangu wakati huo.
We've had a lot of marriages since 1980. What bothers me is 14 and 15-year-olds coming in here to get a marriage license and get married, because I really just don't think that they are experienced enough.
Kinachonisikitisha ni wasichana wa miaka 14 na 15 kutafuta vyeti vya ndoa na kwenda kuolewa, kwa sababu sidhani kwa kweli wana uzoefu wa kutosha.
They don't even know what marriage is. You haven't even got your driver's license yet at 15. And marriage is supposed to be a lifetime thing.
Hata hawajui ndoa ina maana gani. Huna hata leseni ya kuendesha gari na umri wa miaka 15, na ndoa ni kitu ambacho kinatarajiwa kuwa cha maisha.
And if you have to get your mom or dad to sign for you, that tells you something. In Tennessee and Arkansas, which are our bordering states, you can't get married at 15.
Katika majimbo ya Tennessee na Arkansas ambayo tunapakana nayo, huwezi kuolewa ukiwa na miaka 15.
So instead of staying there in their states, they just come to Missouri, get their marriage license, get married, and then go back to their states, which doesn't seem fair or right either.
Kwa hiyo badala ya kubaki katika majimbo yao, wanakuja Missouri, wanachukua leseni, wanaolewa na kurudi kwao, kitu ambacho si sahihi kwa kweli.
If you can't get married in that state, then you shouldn't get married. Is that not as important, being married, as being able to vote and drink liquor?
Kama huwezi kuolewa katika jimbo lile, basi usiolewe.
I don't know. Maybe just they don't think it is important.
Au ina maana kuolewa sio muhimu kuliko kupiga kura au kuruhusiwa kunywa pombe.
I mean, I didn't either. I got married at 19. I still didn't know all that.
Sijui, labda hawadhani kama ni muhimu. Hata mimi sikujua.
Really, you don't know what kind of life these teens have had already with their mother and father or grandmother and grandfather.
Niliolewa nikiwa na umri wa miaka 19 na bado sifahamu mambo yote hayo. Kwa kweli, hujui hawa vijana wamepitia maisha gani na wazazi wao au babu na bibi.
I know a lot of them have grown up a lot differently than I did. I had a mother and father. They knew how to take care of their kids.
Najua wengi wao wamekulia na maisha tofauti na mimi.
We didn't have a lot, but we had love, and we knew that. And I don't know that all of these do. I mean, I think very few of them do finish high school after they get married.
Nilikuwa na mama na baba yangu, walikuwa wanajua jinsi ya kulea watoto.
You can't learn everything in school.
Hatukuwa na utajiri, lakini tulikuwa na upendo na tulijua hayo.
There's some things you have to learn at home. And if you don't learn it at home, what do you have?
Na sijui kama hao wote wanajua hayo. Nadhani wengi wao wametokea nyumba zisizo nzuri.
I wanted to tell them those things, but that's not my business.
Nadhani wachache sana wanamaliza shule ya sekondari baada ya kuolewa.
I'm here to sell marriage license and issue marriage license, and that's what I do.
Huwezi kujifunza kila kitu shuleni. Kuna mambo ambayo lazima ujifunze nyumbani.
But if they do all the steps that it takes to get a marriage license, I can't refuse.
Na kama hujajifunza nyumbani, utafanya nini?
Who knows if they're going to mess up their lives? Maybe it's going to make it better. I hope that it's going to make it better.
Nani anayejua kama watakwenda kuharibu maisha yao ama la?
But that's not what I think. I think, oh no, here's another one going to get married so young.
Unajua, nataka kuwaambia hayo yote, lakini hainihusu.
It's just too young to me.
Nipo hapa kuuza leseni za kufunga ndoa na hicho ndicho ninachofanya.
Not something I would want for my child.
Lakini kama wanakamilisha hatua zote za kupata leseni ya kufunga ndoa, siwezi kuwakatalia kuwapa leseni ya kufunga ndoa.
And you can't understand it sometimes why the parents do, but like I say, you never know what kind of family they're coming from.